Baada ya magumu mengi aliyoyapitia Queen Darleen, mpaka sasa hivi wengi tunaamini kweli kuna mambo hayaendi poa kwa upande wake, kubwa zaidi ikiwa ni upande wa ndoa. Leo Queen anafunguka mwenyewe. Huyu ni ndugu yake na Diamond Platnumz, lakini Queen sasa hivi ni adimu sana kuonekana hata kwenye mapati mfururu yanayofanyika na Wasafi. Kwa mfano hata juzi kwa S2Kizzy pale Queen hatujamuona licha ya kutokuwa na maproject. Tuliambiwa ndoa ndio tatizo, ndio maana haonekani tena kwenye hizi mambo. Wengi wao pia mara nyingi tunasikia wanasema mwanamke anapojifungua huwa anapata changamoto nyingi sana na inakuwa ngumu kuendelea vizuri kwenye game yake ya muziki. Hiki tunakiona kwa Queen Darleen, imekuwa ngumu hata kushika peni kuandika mistari eti Queen. Ila tuliona juzi na nilikujuza pia kupitia hapa Hot Chamber kwamba bwana Shemeji inadaiwa anahitaji kurudiana na Queen Darleen na amekuwa akimsumbua sana. Leo Queen anamkataa live na hii ni voice yake tuko nayo hapa, wanamsikiliza Queen Darleen. Kumrazi pia kwa bafua yangu kwa sababu ya mentality kiukweli, lakini naamini tunaelewana. Mafua haya maana ni sehemu ya maisha. As you know, pia ukiwa na mafua ile p inakuwa ba, so tusameane kwa bafua bafua ambazo zinaendelea. Queen Darleen, pamoja na yote tukusikilize kidogo, halafu tutaendelea na vitu vingine vya kwetu.
Mimi simtaki mtu kigeugeu. Umeniacha nimepururuka, nimeteseka mapenzi we. Saizi tena na nimenenepa na nawili, mwili umekaa vizuri, ndio unarudi tena kiroba lundo mfuko, turudiane. Aka sitaki mimi, kila mtu akae peke yake. Huyo mtoto tutajuaga tunamleaje.
Huyo ni Queen Darleen na hivi ndivyo alivyozungumza kwamba umemwacha amepururuka mapenzi we, alafu leo bana brother kaka unarudi ukiwa na kirobarundo mfuko. Ni kupromise tu kwamba hiyo sauti utaisikiliza tena na tena hapa Hot Chamber baada ya mimi kukujuza kile ambacho kinaendelea. Wiki moja iliyopita tulishuhudia Queen Darleen na mke mwenza Bibi Sabra wakidondoshiana vichambo hevi vingi tu kutokea kwenye smartphone zao na wakishare kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram. Queen Darleen alizungumza mengi sana wakichambana, ila sasa hivi inatajwa kwamba bwana Isiaka anasumbua sana akimtaka Queen waweze kurudiana, maisha yaweze kwenda poa poa poa. Nikujuze tu ewe mtoto wa kike, hakuna kitu kigumu kama okay, sawa, kumradhi, kama kuamua kuingia kwenye hizi mambo za ukewenza inahitaji roho ngumu sana kwa sababu unaenda kuishi ama kushia mwanaume na mtu ambaye hufahamu kile ambacho anakuadhia. Ni wachache sana ambao hufanikiwa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona kile kilichomkuta daktari Dr. Mwaka, tuliona kwa Haji Manara Sunday El Bugatti mwenyewe mambo yalikuja kumshinda baadaye, licha ya kwamba hawa ndio manguli waliokuwa wakitolewa mifano namna ambavyo wanaishi na wake zao wanapendana. Dr. Mwaka bana alithibitisha pia kwamba ilifikia time yeye na wake zake wanalala chumba kimoja tu fresh wawili, kama alivyokuwa anafanya bwana Nduli Idi Amini, alikuwa analala na mweupe na mweusi bana, lakini mwisho wa siku mambo huwa yanafikia tamati, na hawa ndio watoto wa kike wanasema viumbe wasiotabirika. So inahitaji akili mingi pia kucheza huu mchezo. Bwana Isiaka sasa hivi anahitaji kurudisha upendo kwa Queen Darleen. Queen Darleen anasema uliniacha bro, nimepururuka. Na kubwa zaidi ni kwamba Queen Darleen baada ya kuingia kwenye ndoa kila kitu chake kilisimama, kwa maana ya muziki, biashara zake nyingi zimeenda kombo kwa sababu ya kujiingiza kwenye mambo ya uzazi. Mpaka leo tunaona yuko hivyo na bado hatujaona project yoyote ambayo imetoka kutoka kwenye mikono ya Queen Darleen na pale WCB Wasafi kwa bwana Diamond Platnumz. Queen Darleen ana mifano mingi nafikiri ya kuwapa watoto wa kike kwa hawa wanaume za watu wanaita hivyo, kwa sababu alizaa na mwanaume ambaye ameoa na yeye pia aliolewa of course, akiwa kama mke wa pili, lakini mke mkubwa ambaye ni Sabra anaonekana hakufurahishwa na hiki ambacho mumewe bwana Isiaka aliamua kukifanya, yeye kwake ilikuwa mbaya sana. Queen anazungumza, hii sauti yake inachekesha watu sana vile ambavyo anazungumza, kwa sababu ni kama comedy fulani hivi. Aye.